Kwa nini nimpende? Nafikiri mzee wetu amekuja akazungumza ile hadithi ya Mtume kwamba mtu hupendwa kwa kitu gani? Kwa jamal ama kwa mal ama kwa nasab, sio? Ama kwa hasab ama kwa dini. Ile tunaita mansha. Ma huwa mansha ulhub? Kwa nini ulimpenda ukaamua kumuoa? Kwa nini alikupenda akaamua kuolewa? Hiko ndio chanzo. Ukiweza kuifanya rahma ndiyo chanzo cha kupenda. Nafikiri umenielewa. Uifanye nini? Rahma, huruma kwako, hisia zako za kibinadamu. Na kirahma ni mkusanyiko wa hisia zote za kibinadamu. Rifqu, lin, ndio laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yangalele harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Zote zile zinakusanywa na rahma. Ukiweza kuifanya rahma ndiyo chanzo cha kupenda, mapenzi yatadumu hata kama munatembea kwa magongo mawili, hata mumefika miaka 90, hamuna kitu chochote kinachovutia tena cha kumfanya mtu afanye nini? Apende. Lakini mulipoanza kupendana, mulianza kupendana kwa msingi wa nini? Wa huruma. Huruma inabaki maadamu kumebaki ubinadamu, na huruma inakosekana wakati kukikosekana ubinadamu. Sio wakati kukikosekana mali, sio wakati kukikosekana jamal, sio wakati kukikosekana nasabu. Uzuri utaenda, mali yanaweza kuwa leo yako, kesho hakuna, na kadhalika vitu vingine. Na rahma ndiyo dini. Wama arsalnaka, na mtizame Mtume alivyopenda watu kwa rahma. Mahaba yaliwageuza maadui wakawa marafiki. Rahma. Ule Myahudi alikuwa kila asubuhi akikusanya taka akimgoja Mtume apite amtupie, kila siku. Baada ya muda mrefu Mtume akamkosa, akauliza, yuko wapi ule jamaa yetu anaotutusi kila siku barabarani na kuturushia taka? Akaambiwa mgonjwa. Akasema twendeni tukamtizame. Alipokwenda yule Myahudi